Sasa mdau wangu, kama ulivyokuwa ukiendelea kunifuatilia hapa, lile nalozungumzia ni lile structure, jengo ambalo tumetumia nguzo za chuma, slab kama mnavyoona, yani ni kila kitu ni chuma. Sehemu zinazohitajika tu zege kama jamvi tayari tushapiga hilo, nishakuonyesha. Sehemu ya tofali ndio kama vile unavyoweza kuziona. Sasa ni nini ambacho nataka kuelekeza hapa? Ni hiki hapa, nisikilize kwa makini. Hapa tuko floor ya chini kabisa, ground floor, ambapo sasa mara ya mwisho nilikuonyesha tukiwa kwenye hatua ya kumimina zege, na sasa zege limemiminwa na tumejenga tayari. Zege letu la hili beam lilikuwa la sentimita 45 kama vile unavyoweza kuona hapo. Hilo ndio zege, lilikuwa na ujazo wa futi 1.5. Upana ilikuwa ni upana wa tofali ambao ni inchi 9 sawa na sentimita 23. Kwa hiyo jengo tulipofikia saizi ndio hapa kwenye hii ground floor. Then saizi ninavyozungumza tupo kumwaga zege kwenye first floor, gorofani juu, ambapo tutapandia ngazi pale, ila kuna njia ya kupita kwa juu kule kule, kwa hiyo mtu hahitaji kupika mpaka huku. Nitawaonyesha kinachoendelea juu kule kwa video nyingine, lakini sio kwa video hii, ila nitawaonyesha kwenye video nyingine. Kwa hiyo nilichotaka kuonyesha leo tulipofikia ndio hapa kwenye hili jengo. Kama mnavyoona saizi kumesha kuwa na giza, huoni vizuri lakini ndio tulipofikia. Zingatia kwamba hili ni jengo ambalo nguzo zake tumetumia chuma, yaani ni steel kabisa, steel structure, na ambayo hii kazi ya kutumia chuma inatumia muda mfupi, inaokoa sana swala la muda na pia inaokoa na swala la gharama. Kwa hiyo muda zaidi, na kwenye gharama ndio linaokoa kiasi kidogo. Kwa hiyo unakuta kama jengo litakiwa utumie mfano bilioni 1, sasa lenyewe hapa litakuwa limekuokolea angalau katika ile bilioni 1 unaweza kukuta umeokoa milioni kadhaa. Ni ndio inaweza zikawa nikawa chini ya milioni 10, lakini bado likawa limesaidia hizo milioni 10 hizo kazitumia kwenye mambo mengine. Kwa hiyo ndio tulipofikia hapa. Nadhani ile jengo langu nalijua vizuri. Nilitoka naonyesha tukiwa tunafunga chuma, nilionyesha wakati tunapanga hadi kwa wakati tunamwaga jamvi, wakati tunafunga huko juu. Kila unachokiona hapa, nilichokuonyesha leo hapa ni kwamba uweze kuona tulipofikia baada ya kumaliza kujenga. Humu katikati, kati ya nguzo na nguzo kutakuwa wazi hivi hivi. Hili jengo sio la kukatakata vyumba, matumizi yake yatakuwa na wazi kama unavyoona. Je, litakuwa la matumizi gani? Muda utakapofika nitawaonyesha matumizi yake. Saizi naendelea kubakia nalo mimi mwenyewe, lakini ni jengo ambalo litakuwa na matumizi makubwa sana, kwa sababu na ni jengo hili ni kubwa sana, lina upana wa mita 37 na urefu wa mita 60. Kwa hiyo tukitoka kona ile, tukitoka kwenye kona hii mpaka kona ile kuna mita 37. Tukitoka kwenye kona ile mpaka kuja huku tuna mita 60. Kwa hiyo ni jengo moja kubwa sana. Kwa hiyo saizi tupo kumimina juu, then tutakapokuwa tunamalizia kujenga juu, tutakuwa tunamalizia floor ya mwisho juu tena, kwa sababu hapa ziko sakafu tatu sana, ghorofa mbili. Kwa hiyo hicho nadhani umeweza kukielewa kwa siku ya leo. Asante.